Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Sasa Mr House Decoration amefika kwenye decoration zake, au sio bwana? Ukitazama hii ni nyumba ya zile apartment za Kinyerezi. Kwa sasa hivi zoezi ambalo linafanyika ni kufanya installation sasa ya madirisha ya aluminium pamoja na milango yake ya chooni, ndio kitu ambacho kinachofanyika. Na kwenye aluminium tumetumia aluminium ya grey. Umeona bwana, hii ni grey, lakini pia kwa sababu hii ni nyumba za biashara, mimi napendaga sana vioo vya tinted. Ile, lakini hii kwa sababu ni napendaga vile vioo vya grey, lakini kwa sababu hii ni nyumba ya biashara unaweka tinted kwa ajili ya mambo mbalimbali. Ingekuwa ni nyumba tu ya mtu binafsi, tunaweka ile kioo cha grey, ili lengo la kuweka kioo cha grey kwenye nyumba za kawaida kuna ile decoration ya pazia iweze kuonekana, lakini vioo hivi vya kujiona tunaweza kusema hii inaitwa one way grey, one way ni kwa sababu ya mtu asiweze kuona movement za ndani. Kwa hiyo kwenye nyumba za biashara hii ni beta sana, lakini kama ingekuwa ni nyumba ya kuishi kawaida, ningeweka ile kioo cha grey cha kawaida ambacho kinakuwa kama kina giza, yani ni black, lakini black yake sio ya kuonekana kama hivi. Chenyewe kinakuwa ni black ambayo kwa mbali unakuwa unaona pazia. Na kwenye nyumba pia tunasema pazia ni fahari ya nyumba. Kwa hiyo kimsingi inabidi unoti hivyo, lakini aluminium ambayo nimetumia kwa maana ya chuma yenyewe ni aluminium ya grey. Kwa hiyo hapa nina aluminium ya grey alafu nina kioo one way. Umeona bwana, nimepata combination fulani hivi nzuri sana. Kwa hiyo humu baadaye kutakuja kupaka rangi ya decoration, na hiyo hapo nayo nitakuja kupaka rangi ya decoration, kwa maana hiyo ni skimming tu, hata msasa bado hatujapiga. Na zoezi ambalo linaendelea kwa sasa hivi ndio kama hivi ambavyo nilivyokuambia. Tunaanza kufanya installation rasmi na tupo katika stage za mwisho mwisho kabisa kumalizana na madirisha ya aluminium, lakini nitakuingiza ndani ili uweze kuona ni namna gani ambavyo milango tumeifunga. Tumeweka milango ya chuma nyeupe, tutaenda kukuonyesha milango meupe, lakini pia ina PVC nyeupe. Umeona mambo, hii ni dirisha la chooni sasa. Hili ni dirisha la chooni ambalo lina venti, tumeweka venti. Venti nayo ni sehemu ya decoration. Madirisha yakiwa na venti kama hivi yanakuwa na muonekano mzuri kama ambavyo unavyoona. Umeona mambo hayo? Aha, kwa hiyo nikuingize ndani sasa uweze kuona namna ambavyo milango yake ilivyo. Ni very affordable. Hii milango ambayo naenda kukuonyesha ni very affordable. Yaani hata wewe pia unaweza. Dirisha lina venti limependeza kabisa. Umeona milango ya chooni ambayo tumeweka kwenye choo chetu ni milango hii. Hapo bado kufunga hendo tu. Hii ndio milango ambayo tumefunga kwenye swala zima la milango ya chooni. Lakini pia chuma ambayo nimefunga chooni nimeweka chuma nyeupe ambayo ni hii hapa. Hii ni chuma nyeupe. Nikitoa stika maana yake inakuwa ni nyeupe kabisa. Unaona mambo hayo? Lakini hii ni bodi ya PVC ambayo kwa nini naweka bodi sio kioo? Ni kwa sababu ukiweka bodi mlango una shine, kwa sababu kioo baadaye mapovu na nini kinakuwa kinatoa ukungu. Unaona bwana? Lakini ukiweka bodi PVC bodi, maana yake yenyewe ina shine kwenye maji. Umeona? Kwa kila kitu kinakuwa kipo sehemu kwa sababu. Sio unakutana tu na mtu anakuambia anaweka kitu fulani afu hakupi tafsiri yake kwa nini tunafanya hivyo. Kwa hiyo tunapofanya ufundi tunakupa elimu pia kwa nini kitu fulani tunaweka sehemu fulani. Sasa hivi vioo haviweki chooni kwa sababu vioo vinatengeneza uchafu. Unakuta choo kinakuwa kichafu kwa sababu ya mapovu na nini, glass inatengeneza uchafu, yale maji maji na nini, kwa vitu kama hivyo. Lakini ukiweka PVC inadumu na kudumu. Lakini pia tumeangalia na decoration yetu ya tiles ni nyeupe plain. Kwa hiyo wewe mwenyewe kuna picha ambayo hapo unaipata bila shaka. Yaani kuna picha fulani hivi choo kinavutia weupe weupe tu yani. Kwa hiyo hata mtu mchafu akija humu ndani mwenyewe nadhani atajishtukia yani kwa namna moja ama nyingine, ataona kabisa kwamba nimeingia kwenye choo ambacho kina usafi. Lakini tukiachana na hilo, sasa hivi tunafanya pia skimming kwenye swala zima la bodi. Bodi yetu inafanywa skimming. Kwa kifupi, hii nyumba tunataka tuondoke sasa. Tunataka tuondoke. Skimming inapigwa juu kwa ajili ya kuboresha, na ndio maana kwenye video ya juu hapo nimekuonyesha mdau wangu kwamba nipo juu kwa ajili ya kuweka sheet cover. Tunafanya maandalizi pia ya kuprotect hii gypsum yetu na maji, kwa sababu hii ni nyumba ya hidden. Lakini halikadhalika unaona bado hatujafanya skirting.
Skirting ya ndani, box zake ndo hizi hapa. Kwa hiyo soon tutafanya skirting. Tukimaliza hapo inshallah leo tunafunga hii partition ya hapa na inakaa mabo kama ambavyo ilivyokaa mabo ya huku. Umeona bwana, na partition yake imekuja. Kwa hiyo tutafanya zoezi la kuweka ile partition kwa maana ya jiko letu. Hii ni kitchen cabinet yetu. Kwa hiyo tutaweka mabo kama hivyo. Umeona bwana, baadaye kunakuwa kuna makabati. Kwa hiyo tunakimbizana na muda ili tuweze kuondoka kwenye hili jambo na tuweze kuingia kwenye hii nyumba nyingine ambayo ni hii huku. Kwa sasa hivi tumeshamaliza zoezi zima la plaster. Mlango wa huku ni huu hapa, na yenyewe nao tumetumia PVC. Umeona bwana. Lakini kwa wadau ambao labda leo ndo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, ni kwamba hizi ni nyumba za biashara. Hii ni sitting room, ili hapa jiko, hapa kuna chumba cha kulala. Umeona bwana. Halafu huku kuna choo cha public, choo kikubwa tu cha nafasi. Kwa kuna hii nyingine ambayo sasa hivi tumemalizana na plaster, ambayo soon tunaanza na yenyewe finishing yake, ambazo ziko mbili kama ilivyokuwa kule. Kuna hii na ile ya kule. Hii hapa na yenyewe nayo ina ngazi yake na ina balkoni yake, ambapo kuna hii ni sitting room, hapa kuna jiko, hapa kuna chumba, hapa kuna choo. Ni kama ni the same na kule, yani hakuna utofauti wowote. Lakini ukija kwa upande wa pili pia na yenyewe nayo ni hivyo hivyo. Upande wa pili na yenyewe nayo ni hivyo hivyo. Atakuwa na ngazi yake pale. Umeona bwana, hapa ana sitting room, ana jiko, ana chumba, ana choo iki huko. Umeona bwana? Kwa hiyo kama unahitaji nyumba za biashara, fanya kwa mtindo huu. Kwanza inakula nafasi ndogo. Kwa hiyo hapa kuna nyumba, kuna familia nne zitakaa. Familia nne kwa nyumba mbili. Kwa maana mbili zile kule, mbili hizi huko. Ramani nimechora mwenyewe. Nadhani nilikuja for the first time hapa, nilikuja na nikapima eneo, nikakuta kuna vitu ambavyo vya ovyo ovyo vilijengwa, apartment ambazo zilikuwa sio nzuri, hazina viwango. Tukazivunja, tukaanza project yetu hii mpya, na mpaka sasa hivi tulipofikia ndio hapa. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.